Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'd, kama alivyotujulisha Imam kwamba ratiba yangu ya kupita hapa ni kuja kuwasalimia kwa sababu ya mbaniko wa wakati. Najua mngependa nikae hapa hata wiki mbili, lakini mazingira hayaruhusu. Lakini uhai ukiwepo inshallah, na kwa taufiki ya Allah tutaonana siku nyingine. Kwa ratiba ya leo itabidi nizungumze kidogo kabla ya hutuba, na pia ndo nimepangiwa mimi nitatoa hutuba. Kwa hiyo hutuba yenyewe pia ni somo na agizo kwetu. Na baada ya hutuba inshallah nitaendelea na safari yangu, kwa sababu ninakoenda ndiko hasa watu walikoniita kwa haja zao. Kwa wakati huu inshallah tukumbushane tu mawili matatu kutoka kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutasoma aya tatu za Qur'ani zinapatikana katika sura ya 8, Suratul Anfal, kuanzia aya ya 24 mpaka 26. Katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu faawakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim. Tafsiri ya hizi aya ambayo itafuatiwa na ujumbe unaopatikana kwenye hizi aya, Allah anakusudia kutuambia nini? Kwa hiyo tutakapoelewa tunaambiwa nini, bila shaka tutalazimika kuwajibika kukifanyia kazi hicho ambacho Mola wetu kwenye aya hizo ametuagiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Lugha hii au nidaa ya aina hii inatumika katika Qur'ani kwa Allah kusema na waja wake wale ambao wako tayari kumheshimu, kumtii, kufuata maagizo yake. Inshallah tuwe ndo sisi. Enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikeni Allah na mtume wake wakati wowote watakapokuiteni au watakapokulinganieni kwenye jambo litakalowapa uhai. Waalamu, natambueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, kwamba Allah anapita baina ya mtu na moyo wake. Wa annahu ilaihi tuhsharun, natambueni kwamba hatima ya yote ni kwamba nyote mtakusanywa mbele yake siku moja. Leo mko hapa lakini mtaondoka, kuna siku mtakuwa mbele yake. Hili mlielewe na mtahadhari. Wataku fitnatan, na ogopeni fitna. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitna ambayo ikija haichagui, haitowahusu au haitowasibu waliodhulumu nafsi zao peke yao. Yani wanaambiwa waumini watahadhari na maafa, balaa, adhabu, matatizo ambayo yanawezekana yakatokezea, lakini yakitokezea hayachagui kwamba yatawafika madhalimu peke yao, makafiri peke yao. Ogopeni fitna ambayo ikija itakusibuni nyote, Itachanganya mzuri na mbaya. Kwa hiyo ni lugha ya kututaka tuchukue tahadhari na tuwajibike kwamba kuna mambo yanatokea kwenye jamii ya Waislamu waumini, Allah haridhiki nayo, na alishatoa agizo kuwaagiza waumini wayashughulikie, kuyadhibiti na wasimamie mambo yaende sawa. Kwa uzembe wa waumini wasipowajibika kwenye waliopewa kuwajibikia, maafa yake yakija huwachanganya wote, wazuri na wabaya. Kama wanavyotuambia wanawachuoni, idha nazalatil balau yaummu salihu wa talih. Mabalaa yakishuka duniani, watu wahuni wasiokuwa na dini, wasiomtambua Mungu husema ni natural disasters, majanga ya kiasili, majanga ya maumbile. Lakini mengine yanakuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makosa waliofanya wanadamu wenyewe. Kwa hiyo haya yakija hayachagui kwamba Allah kakasirika, analeta punishment, lakini kwa sababu waliosababisha ni wakosefu na watu wema wamo, watu wema wasalimike. Anasema hapana, balaa kama hizi zikija zitawaathiri wote. Kwa hiyo ndio maana akatutaka tuchukue tahadhari. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na eleweni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Aya ya mwisho katika tatu hizo inasema, wadhkuru idh kuntum qalilun mustad'afuna fil ardi, kumbukeni enyi waumini pale ambapo nyinyi mlikuwa ni wachache, munadhalilishwa na makafiri katika nchi. Faawakum, Mola wenu akakutunzeni, akakuondoleeni mikasa misukosuko ya maadui zenu. Wa ayyadakum binasrihi, na akakusaidieni kwa kukupeni ushindi, hatimaye mmeshinda, sasa mna nguvu ya maamuzi. Warazakakum mina tayyibati, na Mola wenu amekuruzukuni vitu vizuri vizuri, riziki sasa zimekuwa kunjufu, maisha mazuri. La'allakum tashkurun, alifanya hivi Mola wenu ili labda mupate kumshukuru. Kitafsiri tayari zimemaliza hizo aya tatu, lakini Qur'ani na ufundi wa uwasilishaji wa maneno huzungumza Qur'ani maneno machache, lakini akawa na maana pana. Sasa kubwa ambalo mimi hupenda ni kwamba tufahamu ile maana yake, alafu baada ya kufahamu tena tuangalie kama tutawajibika au tutawacha, tutapenda au tutachukia, tutahisi kwamba imo faida humu au hakuna. Lakini baada ya kuelewa ndo mtu hufanya maamuzi. Lugha ya nidaa, wameitwa waumini, na sisi mashallah tumekusanyika humu kwa mujibu wa imani. Sisi ni waumini. Allah atuthibitishe katika imani. Allah akatuita kwa sifa ya imani, akatoa agizo. Agizo alilolitoa ni kwamba anasema wakati wowote litakapokuja agizo la Mola wenu kwa kupitia mjumbe au mtume aliyemtuma kwenu, itikieni agizo la Mungu na mtume. Kuitikia hapa maana yake ni kukubali na kuridhika kutekeleza agizo lililokuja. Idha daakum lima yuhyikum, waitikieni wawili hawa, Allah na mjumbe wake, endapo watakulinganieni jambo litakalokupeni uhai. Hapa kidogo ningependa kufafanua. Sisi tuko hai tunavyojiona, tunaishi, tuna mipango yetu mingi, tunafuatilia, tunasimamia, mambo yanakuwa, lakini haikumaanisha kwamba watakapokuitieni jambo litakalowapa uhai kwamba ni uhai huu. Tunafahamu kwamba hapa tulipo sasa hivi ni mahala pa muda, na muda wenyewe ni wa siku chache zenye kuhesabika. Lakini mwanadamu ni kiumbe ambaye kapangiwa wa kuishi milele, hapotei. Pia wanawachuoni wa falsafa, katika wanawachuoni wa Kiislamu wamesema khuliqa al-insanu lilabadi wa innama al-ana yuathiruhu atwaru, Mwanadamu ameumbwa kuwa ni kiumbe wa kubaki milele. Once we tayari upo, ushaumbwa, we ndo hupotei tena kwenye ufalme wa Mungu, upo tu. Yanaweza yakapita mambo mbalimbali, ukaenda stage mbalimbali, lakini we bado upo. Khuliqa linsanu lilabadi, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe wa kuishi milele. Madam keshaumbwa tayari ndo yupo, hapotei tena. Wa innamal ana, lakini kwa sasa hivi, yuathiruhu atwarun, mwanadamu zinamuathiri zile stage alizopangiwa kupita. Allah kaumba wanadamu, anatujua kwa idadi yetu mpaka ambao hawajazaliwa bado. Lakini utaratibu wa kuja hapa duniani ni kama tunavyouelewa. Mtu huanza mimba tumboni kwa mama, akaishi tumboni kwa mama yake, baada ya kukamilika umbo akapewa na roho, anakuwa tayari ni mwanadamu aliye hai, tayari kishapatikana, awe mwanamme au mwanamke. Anakaa miezi 9 tumboni. Akishapewa roho anakuwa ni kiumbe hai, anakula tumboni kwa mama, anakunywa, anapumua, anaenda haja. Ni maisha kamili ya mwanadamu huyo. Mungu anamjua kuanzia pale alivyomuanza, kumuandaa, kumtayarisha. Lakini ile ni stage ya kukaa kwa muda. Muda ukiisha, anabadilisha mazingira, huzaliwa. Sote hapa kila mtu ana babake na mama yake, hata kama wengine tumeshazika, lakini tumezaliwa na tunawajua wazazi wetu. Baada ya kuzaliwa mwanadamu yule anatoka tumboni kwa mama, anakuja duniani, bado anakuja ni kiumbe hai kwa sisi ambao ndo tupo hai. Ataendelea kuishi na mahitaji yake yako pale pale. Akishakuja duniani baada ya kuzaliwa mwanadamu, anakula, anakunywa kinywaji, anavuta pumzi, anaenda haja. Anakuja hapa mdogo sana. Hapa kapangiwa utaratibu, anakuwa kidogo kiakili, kimwili, kimo, nguvu, elimu anapata. Akishatimia anaishi na kufanya mambo yake mbalimbali. Kwa hiyo katoka stage ya awali ya kukaa tumboni kwa mama, alikuwa anaishi. Stage ya pili anatoka tumboni kwa mama, anakuja duniani anaishi. Lakini mazingira na namna ya maisha ya tumboni kwa mama yake yanabadilika. Ingawaje anaendelea kuishi, lakini ni mtindo tofauti wa maisha anapokuwa duniani. Alivyokuwa tumboni kwa mama, alikuwa anakula, anakunywa, anavuta pumzi, anakwenda haja. Lakini akibadilisha kituo kutoka tumboni kwa mama kuja duniani, yote hayo anayafanya kwa mtindo mwingine. Ni yule yule, lakini kabadilishiwa step, kaja kwenye stage nyingine. Na hapa anaishi mtu muda atakaoishi, kila mmoja akapangiwa na wakati wake. Lakini muda wa kukaa hapa napo kwenye mgongo wa ardhi unaisha. Mtindo wa kuondoka hapa ni kifo, anakufa. Kwa hiyo bado yule aliyekufa msifikirie ndo kapotea, yupo. Anabadilisha mazingira tu, atakwenda kuishi maisha ya barzakhi, maisha ambayo itakuwa katenganishwa mwili wake na roho yake, lakini kumbukumbu za kila alichokifanya zipo na bado safari yake inaendelea. Huyu kaja duniani, kamaliza muda tu wa kukaa duniani, anaondoka na kwenda kukaa mahala pengine kwenye maisha ya barzakh. Anaondoka yeye, kapisha nafasi, wanakuja wengine, wanakaa nao, kila anayemaliza muda anaondoka, anaishi maisha ya barzakh. Utaratibu huu ndo unaofanya haya maisha ya duniani tunayoyaona. Kila mmoja huja kwa muda, muda wake ukiisha anaondoka, anakaa kizuizini kwanza, barzakh. Kuna siku ya kufanyiwa mkusanyiko mkuu, tunafufuka wote tulowahi kuja duniani na tukakaa barzakhi. Allah kaahidi atatukusanya kwenye uwanja mmoja mbele yake, atupigie tathmini ya matumizi ya huu wakati huu wa sasa, alafu atulipe kwa tunavyostahiki kulipwa. Hiyo ni steji nyingine ya kutoka barzakhi, halafu ukarejeshewa tena mwili wako ule ule na ile roho yako, ukawa mtu mzima kama ulivyokuwa duniani.
Akili yako unakumbuka kila ulilolifanya. Halafu hapo panapigwa tathmini na unapewa wewe matokeo yako, umefanya vizuri au umefanya vibaya. Baada ya hapo ndo tunakwenda kwenye vituo vya kufikia vya mwisho. Huko ndo kwenye mapumziko mustaqar. Kama alikuwa ni mtu aliyetumia maisha yake ya duniani vizuri, basi uhai wake wa milele utakuwa ni wenye maisha ya neema, anakuwa mtu wa peponi. Allah atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Kama matumizi ya kipindi hiki hapa duniani yalikuwa mabaya, Allah akikasirika, akichukia na matumizi mabaya, anakuhukumu unastahiki adhabu. Kwa hiyo maisha yako ya milele, uhai wako wa milele utakuwa ni kwenye adhabu. La yamutu fiha wala yahya, anakaa mtu kwenye adhabu, hakuna kufa wala hui hai ukaona raha ya uhai. Kwa hiyo neno idha daakum lima yuhyikum, atakapokuiteni Mungu na mtume wake kwenye jambo ambalo mukilikubali hilo mnajiwekea mazingira ya kupata uhai mwema, uhai mzuri, itikieni, musiwe wabishi, kubalini, tekelezeni kwa faida yenu. Nadhani nimefahamika, eh? Kwa hiyo ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, kuweni wepesi wa kumuitika Allah na kumuitika mjumbe aliyemtuma. Idha daakum, wakati wowote wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwenye jambo ambalo kwalo ndo mtapata huo uhai wenye maana ya uhai, sio uhai huu wa hapa wa kula maharage, ni uhai huo wa milele ambao baada ya hapo hakuna kufa tena. Kwa hiyo kila mmoja katika waumini anapaswa ajue anatayarisha vipi mazingira ya kumfanya apate nafasi nzuri kwenye uhai wa milele. Waalamu, na hivyo mkijitayarisha na mambo ya uhai wa milele, muwe mnajua anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah anapita, anatembea baina ya mtu na moyo wake. Anapita kwa namna gani? Sio kwamba anatembea anawoka, hapana. Watu wote duniani hawakukaa ovyo, wote tunajituma, tunahangaika, tunafanya mambo mbalimbali, lakini kila utakalokuwa unalifanya litakuwa ni zuri au litakuwa baya. Mahala anapopimia Allah, jambo hili likafanya mja wangu, lakini je, ndilo au silo? Nimelipenda sikulipenda? Anaangalia huko moyoni, mpaka ulivyokusudia, una nia gani kufanya hili, anaangalia moyoni. Maana yake haathiriki na mambo ya kuonekanwa kama yalivyo nje physically. We utakuwa umeswali, umefunga, umekwenda Maka, unatoa ulichotoa mwenyewe, kama utaita sadaka, utaita msaada wa kibinadamu, whatever the case may be, lakini Allah anaangalia umeswali, umeswali kwa sababu gani, nani umemswalia, na swala yenyewe ndiyo siyo, imetimia masharti, haikutimia. Kama ingelikuwa ana tabia kama zetu, uwezo wake wa ufahamu ni kama wetu, angekuwa anaangalia walioingia msikitini, wameingia ngapi? 18. Basi waandikie wameswali, basi wamepata pepo. Lakini hapana, mpaka yule mwenye kuswali individually mwenyewe anaangaliwa swala yake aliyoiswali. Ndo anatoa tahadhari, muwe makini, muangalie, mujue kwamba Mwenyezi Mungu anayachunguza mambo yenu kwa undani. Hawezi kuhadaika na mambo kama yanavyoonekana dhahiri kwa nje. Wa annahu ilaihi tuhsharun. Leo mko hapa mnatenda, lakini muelewe kuna siku kwake mtakusanywa. Alhashru ni mkusanyiko, mkusanyiko ambao wanapatikana watu wote waliokuja hapa duniani na hakosewi hata mmoja, hapotei hata mmoja. Kila ambaye alikuja hapa duniani, sisi wazee wetu waliotangulia na watakaokuja baadaye, wote Allah atawakusanya siku moja, na kila mmoja atafanyiwa tathmini ya matumizi ya wakati wake wa hapa ardhini, nini alifanya. Kwa hiyo eleweni kwamba Allah kwake ni kwenye mkusanyiko, atawakusanya wote siku moja. Wataku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Hii inatufunza kwamba Aliyoyaleta Allah kama mwongozo kwetu hakuyaleta bure bure tu kwamba hayana maana, mkipenda fanyeni, hamkupenda basi. Ana count kila kitu. Kukubali kwenu ndiyo salama yenu kwamba mmetekeleza agizo, atalipa. Mkikataa ni hatari kwenu kwamba lazima ataadhibu. Adhabu ziko za namna mbili mpaka tatu. Adhabu ni adhabu ndogo ya kukuonyesheni kwamba mlichokifanya sikuridhika nacho, na maafa ya kutokufanya vizuri ndo haya, kama alivyosema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yanadhihiri maharibiko kuanzia nchi kavu mpaka baharini, lakini maharibiko yoyote yanayotokea kwenye mazingira ya hapa ardhini yanakuwa yanasababishwa na machumo ya mikono ya watu. Sasa yakitokea maharibiko yakawazonga, matatizo yakawasibu, Allah huwa ka-authorize, kaidhinisha, wacha yawapate kidogo matatizo, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe kwanza hapa hapa duniani baadhi ya matatizo walioyafanya wenyewe, la'allahum yarji'un, huenda labda kwa hizi adabu ndogo ndogo wakapata ufahamu wakarejea kwa Mola wao. Ndo maana yake. Lakini adhabu kubwa kabisa ni hizo watakazopata watu akhera, kwa sababu walipewa muda wa kutosha wa mtihani na matokeo yake yakawa mabaya, hawakufanya vizuri kwenye mtihani. Kwa hiyo kuna mambo Allah kaagiza ndiyo yamo kwenye mfumo wa maisha, kwenye dini, hayakutekelezwa, madhara yake lazima yataonekana hapa hapa duniani. Sasa haya madhara yakija huwa hayachagui kwamba yatawapata makafiri peke yao. Huenda sisi tunaoingia misikitini na kuomba dua sana ndo tukalalamika shida, dhiki, matatizo, wale tunaowaona makafiri ndo tukawaona mambo yao yananyoka. Sisi tunanungunika, tunalalamika, kumbe matatizo yaliyotusibu ni machumo ya mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo hili aya hiyo inatutahadharisha, kama hamkutekeleza mlivyopangiwa, ogopeni kuja kupatwa na fitna ambazo zikija hazitawadhuru waliodhulumu nafsi zao peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, ana design za adhabu mbalimbali kwa mamilioni. Kwa hiyo mtahadhari. Na aya ya mwisho ya 26 inawakumbusha watu waliokuwekwa Madina, lakini mafuhumu ya aya huwa haihusishwi na sababu ya kuteremka, huwa inawaenea watu wote kwenye mazingira yote, hata sisi inatuhusu. Wadhkuru idh kuntum qalilun, kumbukeni mlipokuwa wachache. Hayo ni mambo ya kihistoria, tunajua Waislamu walianza wakiwa wachache tena madhaifu katika mji wa Maka, wakateseka sana kuikubali dini ya Mungu. Waliipata dini kwa gharama kubwa. Na wa Madina vile vile, na wao walikuwa wanateseka kwa sababu walikuwa wamemilikiwa, wako chini ya utawala wa kikoloni wa Mayahudi. Hawakuwa na uwezo wa kupanga wala kusimamia wanalolipanga, matatizo matupu. Kwa hiyo Allah anawakumbusha baada ya kupata jina au sifa ya imani, enyi waumini, hebu kumbukeni zamani mlipokuwa wachache, munateswa, munatawaliwa na watu. Wadhkuru idh antum qalilun mustadhafuna fil ardi, hebu kumbukeni zamani mlipokuwa nyinyi ni wachache, munadhoofishwa, mnadhalilishwa katika ardhi. Faawakum, Mola wenu kwa kupitia hii dini, mpango aliyokupeni wa maisha, akakutunzeni na kukuwekeni kwenye makazi mazuri. Kwa hiyo ni dini ndio imekupeni heshima. Wa ayyadakum binasrihi, na mulipoitunza na kuishughulikia dini kikweli kwa dhati, Allah akakupeni msaada na mkashinda. Sasa mko hapa Madina, muna serikali yenu, muko huru, munaweza kumwabudu Mola wenu mnavyotaka. Na sisi tuko Tanzania, ni wengi, dini iko huru sasa hivi, tuna uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu tunavyotaka. Tuko wengi sana. Lakini zamani mlipokuwa wachache, munadhoofishwa katika ardhi, hamkuweza kufanya lolote. Walio juu yenu hawakutaka, hawakukupeni fursa.
Sasa mko wengi, kwa nini tena baadhi ya maagizo mushindwe kutekeleza? Tekelezeni maagizo ya Mola wenu na mtume wake. Faawakum, kakutunzeni Mola wenu, kakuwekeni kwenye hali nzuri. Wa ayyadakum binasrihi, kakupeni msaada wa ushindi. Sasa mmewashinda maadui zenu. Warazakakum mina tayyibati, na amewapa riziki nzuri nzuri. Watu wa Madina riziki nzuri ni kwamba walipata fursa pale ya kufanya biashara, wakajenga majengo, wakaoa wake, maisha yakawa nafuu, hawabughudhiwi na mtu. Na sisi wa Tanzania sasa hivi tuna ardhi ya kutosha, kila mtu yuko free kufanya shughuli zake bila ya kubughudhiwa na mtu. Tatizo Allah anasema hatujamuitikia kwenye anayoyataka. Sasa maafa ya kutokuitikia yakija yatatuzonga sana bila ya kubagua. Kwa hiyo waumini wameambiwa wawe na tahadhari. Tahadhari ni jambo moja tu, wanapoagizwa jambo na Mola wao na mtume wake wawe tayari kumuitikia. Kwa hiyo katupa riziki Allah subhanahu wa ta'ala, falillahi alhamdu. Anasema akafanya haya la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mola wenu. Kwa hiyo kwa mafunzo ya aya hizi tunapaswa kwanza kuacha mambo kufanya kama tulivyoyazoea, kama yanavyopendeza kwenye nafsi zetu, turudi kwenye mfumo wa dini na tuheshimu utaratibu wa Mungu kama alivyofundisha mtume wake. Tusipofanya hivyo, matatizo lazima yatajitokeza na hayatochagua kwamba huyu mzuri huyu mbaya. Tutaishi katika matatizo wote. Na ni kwamba tukumbuke fadhila za Allah. Kama hakuna dini pahala, hakuna ustaarabu, hakuna haki, hakuna uadilifu. Lakini dini ipo inayofundisha ustaarabu, haki, uadilifu, uaminifu. Kwa hiyo hebu shukuruni. Shukuruni neema za Allah. Na aya nyingine amesema wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kama mtanilipa shukurani, mtaonyesha shukurani, mimi ninawazidishia kheri, nalinda kheri yenu. Lakini mkinikufuru, eleweni adhabu zangu kali, lazima nitaadhibu. Kwa hiyo tuogope adhabu za Mwenyezi Mungu na tukimbie matatizo kwa kurudi kwenye mfumo na kufuata mipango tuliyopangiwa na dini kama alivyotaka Allah na kama alivyosimamia mtume wake. Ndiyo maana ya hizo aya. Inawezekana, lakini bidii inahitajika, na wakufanya hiyo bidii ni sisi waumini kama tulivyoitwa kwenye aya. Naona time ya sala imefika, nifikie hapa kwanza na tuendelee na utaratibu insha Allah taala. Alhamdulillah.